Bwana.
Notes za no, zilikuwa notes za Ancelotti.
Sasa hii ni nini? Haina chochote. Eh?
Ancelotti leo usiku dhidi ya PSG.
Eh. Eh.
Ndio maana
Mwangazia gani?
hiyo ndio mechi kubwa. Man City ile iliisha first leg, si mabao 5 dhidi ya Sporting, lakini hii ya bao 1 ndio mechi.
Matano kwa Kauli nzito kwa nini? Kwa sababu uona Liverpool jana wakiwa nyumbani
Wakapoteza bao 1.
wakapoteza, Liverpool wakapoteza. Kwa hivyo leo
Na si kwamba tu walipoteza Hasani, licha ya kwamba walifuzu, nuksi ile ni kwamba wamekwenda karibia mechi 28 hawajapoteza Anfield.
Haja
Sasa wakapoteza jana, ingawa walifuzu. Yule Sanchez kama hangekula nyekundu tungeenda labda extra time, wangepata bao la pili. Inter Milan walicheza vizuri kwa hakika, na kama unavyosema, ila Man City kuisha Hasani, umempiga mtu 5 ugenini.
Matano.
Sasa mechi ni hii PSG, kwa sababu nasema hivyo, kati ya Benzema na Messi mmoja ataaga mashindano.
Karim Benzema. Ataaga, naam.
Wachezaji wazito hao.
Mbona huoni kina Neymar? Messi unajua pia naye. Wewe umeona kama Messi ameshaisha.
Unajua ni kwa nini nimesema Messi anarudi wapi? Unaelewa Barcelona Real.
Santiago Bernabeu.
Barcelona Real. Neymar alikuwepo kwa muda mfupi Barcelona, akaenda zake PSG, lakini unaelewa Neymar ni Barcelona.
Naam.
Sasa Real Madrid leo wanacheza na PSG wakimuona yule Messi. Yule Messi ambaye alipoteza penalty first leg.
The GOAT.
Ndio maana gumzo ni huyo kijana.
Kuna michuano ya leo ligi kuu.
Nitakuwa nafuatilia matokeo yaingie sasa hivi. Wajua
Sasa hii somo hii ligi yenu mshindi wendapi? Hatambuliwi na CAF, hatambuliwi na FIFA. Mwenda wapi ama ni friendlies?
Hizi mechi za kirafiki
Hizi mechi hebu za kirafiki.
za kirafiki ni za kirafiki kwa sasa. Kwa sasa. Lakini Hasani, watu haya niliyamwambia Steve jana, watu wacheze wakijua chochote kinaweza katokea. Mama akalegeza, wakakubaliana, marufuku yakaondolewa na mshinda akawakilisha nchi, maana msimu hujamalizika.
Na somo kisheria hizi mechi za kirafiki ziendelee.
Naam.
Nana kwa kidedea Kakamega Homeboys wachukue ligi kuu, kisha kabla ya mwisho wa msimu kukuwe na afueni, kufunguliwa na FIFA, CAF afungue, mama legeze kamba, CAF afungue, FIFA afungue.
Homeboys, naam. Naam. Afanye wanavyofanya na yeye pia na mapendekezo yake wakubaliane.
Haya, nani atawakilisha Kenya klabu bingwa barani?
Si atakayekuwa ameongoza ligi ameshinda ligi.
Lakini kuna jamaa ataenda kotini aseme wakati huu ambapo ligi inachezwa FIFA na CAF walikuwa hawatambui bwana.
Hizi mechi za kirafiki unazo. Kwa hiyo ni wapi uliambiwa kwamba hutawakilisha nchi? 1, 2, wajua wataulizwaje? Kabla ya FIFA kutupiga marufuku.
Nani alikuwa kidedea?
Ngoja, ligi ilikuwa inachezwa ikiitwaje?
FKFPL.
Na hata baada ya marufuku inaitwaje?
FKFPL. Lakini michuano imeendelea, kulikuwa na marufuku.
Ngoja.
Mlikuwa mnacheza friendlies.
Sikiza bwana. Hayo wataenda kwa Bwana Wahaga SDP.
Ndio nasema asa moja nipate, ndio nasema jamaa akaenda kotini sasa.
Aseme nini?
Aseme bwana mko cheza friendlies, hatuko tunajituma, tulikuwa tunajua ilikuwa ni friendlies.
Kwa nini alicheza? Kwa nini? Ndio maana leo hii nawaomba, chezeni mkijua ni ligi stroke friendly.
Mitandao somo hii leo mpenzi mtazamaji, na somo Hassan Ali Kauleni nimempatia assignment leo. Somo, angalia results bwana.
Safi.
Usinibwage kama mkanga.
Hakuna nini, usiwe wasiwasi.
Sasa ngine unabwaga bwaga. Haya, mitandaoni haya, data ipo.
Data ipo. Data ipo.
Mitandaoni mpenzi mtazamaji, tutakuuliza kulingana na michuano hii leo usiku, maana kuna michuano ya klabu bingwa bara Ulaya na kuuliza katika mitandao ya kijamii, Real Madrid wana kibarua dhidi ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, klabu bingwa bara Ulaya. Je, unapiga upatu nani kupiga hatua ya robo finali? Real Madrid. Real Madrid, Karim Benzema dhidi ya Neymar, Messi, Kylian Mbappe, Angel Di Maria, nani atapiga hatua ya robo final?
Benzema. Di Maria.
Ni michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Sema nasi mpenzi mtazamaji, anwani zetu zipo tu at Hassan Juma.
Haya. Na mambo hapa.
Somo ni at Ali Kauleni. Somo wasemaje?
Nitakupa baadaye ama sasa hivi matokeo? Ulikuwa unataka ligi maana baadaye, sawa.
Baadaye kidogo tu.
Haya.
Somo ni at Ali Kauleni, ama umebadilisha?
Hata
Waweza kuwa makuzo alikusumbua sumbua ukabadilisha.
huwa nabadilisha kila ninapoongeza mshahara, kwa hiyo bado ni at Ali Kauleni.
Hujaongea na Swatom.
Niongea na Bwana Swatom.
Amesema subira kidogo.
Alama reli zilizala viwanjani. Ligi kuu ya soka nchini, japo kwa sasa haitambuliwi na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na wala pia haitambuliwi na shirikisho la soka duniani FIFA, haswa baada ya FIFA kupiga Kenya marufuku. Lakini ligi hiyo bado inaendelea. Wengi wanasema ni michuano ya kirafiki tu, friendlies. Kwa hivyo ligi hiyo inaendelea kwa sasa. Somo na matokeo
Na matokeo. Na niwaambie jamaa, chezeni tu.
tuonyeshe kwanza michuano ya leo manake ratiba, kuna michuano ya leo, tuangalie michuano ya leo kwa haraka haraka, kisha hii michuano ya leo, Somo, Nzoia Sugar na Bidco United,
Sawa. Alafu Sharks imeishia sare ya bao moja, bao 1-1.
Kariobangi Sharks na Mathare United sare, suluhu bin suluhu, oh, ya kufungana 1-1. Kariobangi Sharks 1, Mathare United 1.
Alafu Nzoia na Bidco, amini usiamini, pia sare 1-1.
Ya kufungana masuluhu bin suluhu 1-1.
Haya, Kakamega Homeboyz imepiga Vihiga Bullets bao
1 komboa ufe.
1-0. Lakini hizo zingine ni sare ya bao 1-1. Aha, tuendelee.
Haya, City Stars.
Amini usiamini, tena sare ya bao 1-1.
So mbona bwana, hizi ni friendlies bwana.
So
Sasa nini? Rigging ama nini?
okay, sawa.
Wanajeshi Ulinzi Stars na Ingwe bado.
Bado haijamalizika, lakini Talanta na Bandari wamepata ushindi.
Talanta na Bandari.
Wamempiga Ken Kenyatta mabao 2. Huyu ni nani? Anthony Kimani Modo.
Kimani Modo.
Mechi yake ya kwanza nafikiri alienda sare na Leopards hapa Nairobi. Halafu amekwenda amepiga Talanta mabao 2. Mambo.
Inaashiria nini? Somo, matokeo haya yanaashiria nini ligi kuu hii?
Na usisahau pia sare nyingine bao 1-1. Sare zimekuwa tatu za 1-1. Sharks Mathare 1-1. Nzoia Bidco 1-1. Sofapaka Gor Mahia 1-1.
Kwani
Na wewe uliweka elfu zako mbili.
Toski naliekeza, wajua yeye kwa kamati shikilizi ya
Ndio maana.
nafikiri aliekeza huyu bwana. Somo, mengi amezungumzwa kando na hayo, huu ucheshi wetu, lakini mengi amezungumzwa kuhusiana na usimamizi bwana.
Ndio maana. Naam.
Wanasema kwamba kuna viwanja bwana, ukienda hutoki na alama. Kwa nini usimamizi ni duni? Sijui unasemaje?
Na sana sana wamezungumzia uwanja wa Bukhungu inapocheza Kakamega Homeboyz. Niliona hata kabla FKF haijavunjiliwa mbali, mechi yao dhidi ya Bandari ilikuwa na utata sana, penalti japo goalkeeper Bandari aliokoa. Mechi yao dhidi ya Gor Mahia, unakumbuka, ilipewa penalti, ilizua mjadala mkali sana. Halafu na baadhi ya mechi ambazo hazioneshwi. Halafu juzi unakumbuka mechi ya Bidco dhidi ya City Stars. Makala yamezungumzwa sana Hasani, mwamuzi mtoto wa kike alikuwepo pale katikati ya uwanja, kuna ripoti anachunguzwa. Kwa sababu gani Bidco walipata lile bao Hasani, imepigwa kona, goalkeeper yule wa City Stars ameupiga mpira, uliona?
Lena
Halafu ikawa
mpaka makipa, hata kipa, kila mtu, hata wachezaji wenyewe ambao wamezawadiwa hii penalty, wanauliza kuna nini?
ingekuwa Cameroon na lile joto la wakati ule, tungezungumzia masuala ya refari mwenzetu kutoka ile sunstroke.